It means that my plans for getting have to change because, and I'm moving, I'm going to Texas. Laws are, and I am too excited. I know that I wasn't supposed to get pregnant within the 2-year period after my surgery. But I found out yesterday that I am pregnant and I'm very, very happy about it. So I'm traveling over the weekend. I know that a lot of you are going to say it's April Fool's Day. No, I don't have time for that. I found out yesterday that I'm pregnant. And yes, I'm traveling to Texas over the weekend. Sawa sawa. That's the good news I wanted to share with you guys so that tafadhali muniombe kama mnaweza. Yeah, I'm swollen on my right side. You've seen that? Yeah, ni muniombe tafadhali, na watu wote wenye ni wachawi kama mimi muniombe so that we take care of ourselves. Sawa sawa, tumeelewana kama unaweza. Eh? Please, you better be nice. Kwa nini mko na toxicity hivi hapa kwa TikTok? Like instead of being happy for someone, you're like ati what is April Fool's Day? What is that? Oh, today is first. So you're saying that it's April Fool's Day. I don't engage in that. So you people stop. I'm sharing good news with you people and you need to be happy about it. So I guess we are sharing pregnancy with Black Cinderella, lakini atazaa before me. Sawa sawa. So mjiandae wale wenye mimi mtoto wangu hawezi kuchangiwa kwa TikTok. Stop it. Sawa. You better be happy for me because that happiness is important. Sawa. And I will find out later on, maybe in the coming months, if I am carrying a girl or a boy or if it is twins, whatever. But I know that nitawaelezea. Now, let us move to something different. Now, kitu ya pili nilikuwa nataka kuongelelea ya tatu is about the TikTok shutdown. TikTok is set to be shut down. TikTok USA is set to be shut down on the 5th of April. For some of us, 5th of April, some 6th of April, depending on your time zone. Now, as of now, there is no deal that has been reached for anybody or any buyer to buy TikTok USA. Bado hatujapata hiyo deal yoyote. And I know that the president is saying that he's going to extend the extension that he already has in place. And there are legal issues with that. And because of that, I believe we will be removed from this app. We don't have time to find a deal now. We don't have time to find a buyer. And also, China is very clear about the intellectual property and the algorithm for TikTok and its ownership. You can see the people on TikTok USA, we can already see things have started changing. Even recharging is a bit of an issue. We've started seeing the face of TikTok changing. We've started losing followers. TikTok USA, we've lost, like me, from I think the day before yesterday, I've lost about 3,000 followers. And it's just a normal thing that happens with algorithms because it changes everything depending on the content that you put out. So if you lean to the left, you can see some things changing on your side because it does happen that way. So what I'm saying is that, yes, even views are low. Yeah, and then now tomorrow we are having some tariffs that are going to be set. I think Canada is going to be imposing tariffs on the US tomorrow, Mexico too. And guys, let me tell you guys in Kenya, please brace yourself for hard times that are coming ahead. Because when the economy and in the US there's inflation, it is going to come down to you people back in the third world countries. So brace yourselves. And I told you that if you are in Kenya, kama unaishi in the city, start weka mboga zako we mwenyewe. Panda mboga, nunua hata gunia, weka mchanga, start growing your own food in the back of your house. Hata kama hauna space, weka tu hapo kwa balcony. Start growing vitu kama sukuma na nyanya kwa magunia. Times are going to get really hard. It's going to be really hard. Inflation is already hitting us here. The car prices are going high, homes and everything. Things have started changing in the US. And it's
Important that all of you start taking care of yourselves because it's just yani it's going to affect a lot of things. And the issues between the United States and the in Europe is also not good. Anzeni kuweka chakula, nawaambia, start keeping food because it is so important that you do. If it and I'm not lying to you guys. People say America is a land of milk and honey. When you sit here and you expect people work like donkeys. Tunafanya kazi hapa na ukienda kufanya kazi unatoka kama umechoka. Our lives are work, grocery store, nyumba. Ukipata nafasi hata kidogo ya kwenda kukaa na watu unakunywa kama mwe. So all of you here who keep on expecting money and gifts from people in America ati because you are a moderator wa mtu, nobody owes you shit. Nobody owes you anything. We work hard for our money. We go through the gravel for our money. We do whatever we need
to do for our money. And it's not just work. The things that we also face to friend, you better know. Saa ile unakuwa na expectation na entitlement hapa kwa TikTok. Wewe badala ya kukuwa na entitlement, enda utafute kazi. Ati unakaa kwa live unaanza kupigia watu kelele ati hawako kugift. Ati unakaa kwa live unaanza kungojea mchango za watu wa kutoka USA, ati unafikiria unafaa kupatiwa pesa. No way. Nobody owes you anything. If you want money, go and work for it. Enda utafute kazi, work for it. Earn your own money. Unasikia? Hapa we work for our money. We even don't sleep for us to get the money. You stand 12 hours, you're in a shift. And then somebody on TikTok, kinyangarika kwa TikTok inangoja pesa yako. Msaidie nani? Watu wa kwenu wote walikufa. Kama unataka pesa, uza kila kitu. Toa mama yako hata kwa nyumba, uze nyumba ya mama yako upate pesa kama ni pesa unataka. Because we also have our people that we need to take care of. We also have ourselves to take care of. And I'm talking to the people in the United States. Start loving yourselves. Nimewaambia. Mwanze kujipenda. Hizi pesa mnarushia watu wa Kenya na hawana shukrani hata kidogo. Anzeni kujipenda. Na hakuna mtu tumepatia pesa kwa hii TikTok amekosa kututusi. Kwani mnasahau? Watu wote wenye wanacheza magames wanatusiana. Mnasahau you guys? Everybody that plays games on TikTok anatusi watu. Sio Mali Safi pekee, Mwiti pia utusi watu kila siku na mnampatianga gifts kila siku. Kila mtu mwenye ako hapa anatusi watu, wanafungua platforms, wako na following, wanatusi watu. Si wanawatusi na mnawapatia pesa. Kwani nyinyi ni wazuzu aina gani? Anzeni kujiheshimu. Deny them that funding. Wacha wakutusi na sababu sasa. Pesa zenu patianeni kati yenu kama watu wenye mko ng'ambo. Acheni na kupatiana mtu mwenye ako Kenya pesa na hajawahi fanya kazi. Uimagine unachukua shilingi 300,000 unapatia mtu mwenye ako Kenya hajawahi fanya kazi hata ya 20,000 per month. Unafikiria ni nini? Si itamshtua? Na atakutusi kwa sababu hawezi kukupata hiyo pesa kutoka kwako tena. Don't do that. We have been enabling people on this platform with the things that we are doing. And that is why we need to learn our lessons. We've enabled a group of people on this platform so much, they become so entitled and they feel like we owe them. People are budgeting with our money. Mtu analala hana hata shilingi, lakini anawaletea budget ya matanga ya 3.5 million. Imagine pesa yenye hajawahi kuguza kwa maisha yake, lakini ameenda akalala, alafu anawaletea budget ya 3.5 million ya matanga na mnapatiana.
Mtu anaenda anajiwekea pipes, anakaa kwa wheelchair Kenyatta Hospital. Nimekuja tu hapa kuambia kwamba nilikuwa nataka mnisaidie kidogo na mchango. Sisikii vizuri. Hata siwezi nikapumua. Yaani mimi Budoi. Ni mimi tu Budoi nimewakujia tu hapa. Sina neno na mtu, sina issue na mtu. Mi nimekuja tu ndio nipate mchango kidogo. Siwezi kuongea sana, mnisaidie tu. And we give. Ule mwingine akakuja kutudanganya ati ako na kansa kwa kichwa. Ako na tumor kwa kichwa. Mali safi. Sisikii vizuri sana. Haya ni kwa sababu niko hiyo kitu ya kansa imesonga. Mali safi ikafika mpaka kwa throat yangu. Sasa siwezi nikaongea vizuri sana. Nimepata. And we give. Because we are the idiots. Nyinyi ndio wajinga. Ni sisi ndio tu ni wajinga. Unaona? Wakitoka wanaenda KFC. Like we need, imagine Kenyans party more than people in the diaspora. Imagine unapatia mtu pesa anaenda holiday Mombasa, na hapa America hata hiyo holiday ndio tuende, my friend. Eh? Wengine pia wanapeleka uzuzu wao so far. Mtu ana travel all the way from the US kwenda Kenya kukutana na chokora Kenya. Mtu mwenye ati somewhere in your mind you think that you can love a man in Kenya and they love you back. Guys, we don't learn. Wanaume wangapi tumewaleta kutoka Kenya? Wanawake wangapi hapa wenye wameletwa kutoka? Wanaume wangapi wametolewa kutoka Kenya, guys? Wameletwa hapa Amerika, wamekaa na hao wanawake. Hebu mniandikie watu wa USA. Kwani women, we don't learn? Mumesahau? Women go to Kenya to meet men in Kenya. Na wengine wanaenda as far as kuleta wanaume hapa. Wanakaanga na nyinyi. Hamlearn, si ndio? Hamlearn? I'm telling you the truth. There is no man in Kenya mwenye atakupenda ukiwa hapa USA. What they love is your money. Hakuna. Hakuna hata kidogo, ni pesa yako ndio wanakula. And you need to learn that. These people don't care about you at all and they never will. Hamkumbuki vile nani alikuja, Trump alikuwa kwa power. Si ni hao wa Kenya walikuwa wanasema eti wanaomba tukue deported. Ama mmesahau? You think they care about you? Most of these people here, 90% of them are very upset that they are not in the US and you're here. A lot of them. Msijifanye. Kuna watu hapa wako na marafiki na wewe, lakini wakiangalia tu eti umeamka unasema uko Amerika, hiyo peke yake inafanya halali. Unajua? And I'm telling you, there is no love that exists between people who are not financially affluent on the same level. Hakuna. You'll never find that. Hauwezi pata. Nimekwambia, na that's a fact that you need to understand. Never will you find it. People on this platform are abusers and they are users. They will go to any lengths. Mtu atakunia mpaka kwa choo, aingize remote kwa kuma yake, wajifanye wajitoe uchi kwa platform ndio waone. They will do that. Nobody in Kenya respects your money. Nimewambia. Nobody. None. Because mtu mwenye anaheshimu pesa yako lazima pia hakuheshimu as a person. Kama una associate na yeye, character yako lazima yake ikuwe ni ya heshima. When you give money to a person mwenye anatusi mpaka anatusi watoto, ni wewe amekudharau because anaonesha character yako, because you are okay with their behavior. When you put money in the pockets of a person that abuses little children, that person has no respect for you because their ideals are the same as yours. You align with them. They don't care. As long as they get the coins, they don't care. When you feed people who are violent on this platform, When you use them to settle your scores, they don't care about you. And they never will. They are just exposing your character. And I'm telling you, any woman that associates with people who are vile and violent here, those same people will come back to abuse you. They will abuse you. That is what usually happens, because when you feed snakes, they grow. When you keep feeding snakes, they grow. You give them little by little, they grow. And they will grow. When they are big enough, they will come to swallow you. That is what happens on this platform. So watu waanze kujipenda kwa hii platform. If you have your money, put your money only where you know it is valued and it is respected. Otherwise, most of these people on this platform have no respect for your money. They have no respect for you as an individual. They have no respect for anything to do with you or your family. Ndio maana wakikuja kukukanyaga wanakanyaga mpaka watoto wako. Hawaogopi. Ukisonga tu kando hivi hutaki kuwapatia, watakukanyaga mpaka na watoto wako. Na nimewaambia ati unaenda tu kulala na hao machokora wa TikTok. Ngojeni mtaona manudes zikitokea hapa. Si nimewaambia hapa mi Diana Rose. Somebody is going to be blackmailed here very soon. Ati unaingia mimi Diana niingie kwa hoteli na mtu Kenya. Mimi mwanaume wa TikTok. Mimi na hii akili yangu nikae naye mimi ati nijifunike kwa blanketi kwa hoteli. I must be mad. And I've said it again. There is something about an abusive man. Kama mwanaume anaweza akakutusi mbele ya watu na akatusi mwili yako kama mwanamke, akasema mwili yako ina, ngoja, sura yangu inafanana na mbora ya babako Wycliffe. Acha niangalie hiyo sura yako. Oh my God, you're so ugly. Wycliffe, what happened when you're being created in your mother's womb? Wycliffe, what happened to you? Kwani nini? Kwani ukizaliwa nini ilifanyika na wewe guy? Sijaiona mwanaume sura mbaya hivyo. What happened to you? Kwani ukizaliwa nini ilikuwa ina mimba yako ikishikwa? Kwani mimba ilikuwa inashikwa nini Kongo watu wakiwa kwa nini? Hey, gosh, mmeona sura ya huyo mwanaume? My goodness, that is so scary. Ah ah. Mama yowe. Ah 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 ah. Hey. Anyway, nilikuwa nasema mwanaume yote mwenye amewahi kukuja akakutusi mbele ya watu in public, akakudisrespect. That is a man that can disrespect you again. Once an abusive man, always an abusive man. Wacheni niwaambie, hakuna siku yenye mbakaji anawacha kukuwa mbakaji. Mbakaji anakuanga mbakaji mpaka kwa kaburi, haichange. Mwanaume yote ambaye amewahi kukupiga kofi ama amewahi kukutusi na akakudhalilisha hawezi geuka akakuwa mzuri. Atakudhalilisha mpaka siku yenye ataenda kaburini. Na nawaambianga hata wale wanawake wenye wana date wanaume ambao wanadhalilisha wanawake wengine, eti wanasema, "Oh, he was not like that with me, he's not like that with me, he's just like that with her, he was with her like that, not with me." My friend, don't cheat yourself. Usijidanganye. Mwanaume mwenye ako capable kupiga mwanamke mwingine na kudhalilisha mwanamke mwingine, siku yako inakuja. Na nimewambia hizi siku zijazo kuna manudes mingi na mavideo mingi zinakuja hapa. And the same applies to women, because a lot of the times we like talking about men being abusive, but we forget women can also be abusive. There is a group of women on this platform that have mastered the art of manipulation and narcissism. They take advantage of other women in terms of gifts, in terms of. One example ndio nimewapatia hapo kama Ati. Unajua Ati mkiwa rafiki yake anagonganisha marafiki wote. Anadanganya marafiki wote. Akiwa na marafiki tano, anawasengenya wote, alafu Amegonganisha wote, hawasikizani, but they only talk to her. That is what she does. So hao marafiki hawataongeleshana because amewagonganisha wote, ameambia huyu anaongea na huyu, huyu anakusengenya hivi, anakusengenya hivi, alafu wote hawaongeleshani, lakini wanamuongelesha wote. That is what she does. So mnabaki yeye ndio uko na yeye. So unajua she gains from all of these people because she has divided them. That is how she gets the people that are around her. That's why unaona they keep hanging around them, because hanging around her because they feel like she's the person that is the right one for them, but she isn't. And she talks vibaya juu yao, but these people keep hanging around them because these are people wenye wanahitaji help. And I'm telling you, most of the times when you keep hanging around a person that is manipulative like that, because this is now financial exploitation, what will happen is people are going to get into depression because they have lost their finances in the process. And unaingia into depression, unaingia into sadness, then you die, unakuwa victim wake. Moderator, block huyo mwenye anasema nina hang. Thank you. Unasikia? That is what usually happens. Don't ever think that narcissism is only for ati wanaume peke yake ndio wanakuanga narcissistic. Hapana, hata wanawake wako capable of being narcissistic. There is no normal person mwenye ai vile vitu zenye huyu Lioness ametufanyia hapa kwa platform. Kama uko na akili yako sawa, huwezi ukachukua gift kwake, huwezi. It's abnormal. If you respect yourself, if you have integrity. Tumeelewana? Kama uko na integrity, huwezi. I've told you. Yeah. So guys, I wanted to talk to you about those few things. Na ni hiyo tu. Na where TikTok Kenya is today is not as a result of an individual. No, it is called growth. Hata hii toxicity is growth. It is people realizing that kumbe tumekuwa tukidanganywa. Watu wana grow. People are getting more exposed. People are learning the characters of individuals on this platform. That is what is happening. Si eti mtu alikuja kuharibu. No, it's just the truth. People, macho za watu zinafunguka. Watu wanaelewa kuna watu walikuwa wanategemea watu kifedha na kihela hapa, hawataki kufanya kazi. That is what is happening. Na nimesahau kuwauliza, nani anaendeleaje? Father Abraham. Mnajua Father Abraham anaendeleaje? Guy, nilikuwa nimesahau. Father Abraham anaendeleaje? Anaendeleaje he? What's happening, checkers?